Wazee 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 kwenye group bana, niko na fundi kabisa, scientist huyo hapo CR7, ukipenda unaweza kumuita Field Marshal Chainsaw, bingwa la dunia bana, majina yote unaweza ukatumia. Leo alikuwa na pambano lake hapa na Simba Dome. Simba Dome baada ya kuleta vurugu sana katika mechi 8 zilizopita, baada ukakutana na CR7 kapotea goli 2-0. Bana fundi, unazungumziaje kwanza pambano lako ile hapa na Simba Dome mnyama?
Yeah. Pambano lilikuwa gumu, lakini mimi nilikuwa nachukulia jepesi, ila mashabiki na baadhi ya hasa sana mashabiki wa Simba walikuwa wanachukulia pambano kwao jepesi, lakini mimi nilikuwa nachukulia pambano gumu, lakini kimchezo nilikuwa nachukulia pambano jepesi vile vile, kwa kuwa Simba namchukulia kama mchezaji ambaye kwangu mimi hajawahi kupata matokeo na sifikiri kama atakuja kupata matokeo katika hii dunia. Sifikiri mchezaji ambaye yani hesabu zake yani sio nzuri sana hesabu zake.
Bana, naona leo umeshinda kiwepesi sana kama unavyosema. Naona mara nyingi sana game zako ulizocheza hapa nyingi sana umeshinda. Una siri gani hapa Moro hapa?
Hapana, yani mimi nilichogundua kwamba ili uwe na fomu nzuri lazima uwe na takwimu nzuri za ushindi. Kwa hiyo nimejaribu kupunguza baadhi ya makosa makosa, japo nimepoteza, japo nimeacha magoli mengi. Nafikiri ni tension ya mchezo, mechi kubwa kama hii, ndio maana nikawa magoli mengine nikawa nayaacha, kwa sababu nilikuwa naamini siwezi kufungwa kwa jinsi ambavyo nilivyofanya mazoezi yangu mimi binafsi, nikiwa kama mwanasayansi, nilikuwa naamini Simba hana sehemu ya kunipeleka akapata goli.
Ndio.
Kwa hiyo ile nayo imechangia kiasi fulani kupaisha magoli baada ya kupata ushindi.
Bana, una neno gani sasa kwa wadhamini hapa? Kuna Brother Dani, lakini tuna General Director huyo hapa
Bwana, wadhamini kwanza tunawapa shukrani za dhati kabisa.
More music on trendybeats.com.
Daniel Denyo, Simba Wanyika huyo, pamoja na mdhamini mwenzie ambaye ameweka mkono wake Steven, wadhamini wengine kama mzee Java.
Steven.
Yani shukrani za dhati na asante lazima ziende kwa wadhamini wote kiujumla, wakina Mikibo Draft, Manyanya Draft Game, wakina GSM, wakina Dr. Maliki ambaye sasa hivi amepumzika kidogo, yuko busy na shughuli zake, stakeholders, KDC Club kubwa kabisa ambayo ndio klabu ya mwanasayansi iko Dodoma, pamoja na Rich Bolen akiwa mwandamizi mkuu. Kwa hiyo mimi wote hao wanasema asante sana, na hii wasisite, Mungu atawabariki, wasiache wanapopata wajitolee. Nafikiri yangu ni machache tu haya.
Bana, cha kumalizia basi haraka haraka kwa mashabiki zako.
Cha kumalizia, mimi nawapongeza tu mashabiki zangu wakae mkao wa kula. Sasa ndio kuna vitu kidogo nilikuwa namalizia malizia. Sasa wakae mkao wa kula. Yani wakae mkao wa kula, wasiwe na wasiwasi, wapunguze jazba, wapunguze pressure, wapunguze wasiwasi na mchezaji wao, na kama kuna support ambayo mimi nitaitaka basi nawaomba, milango iko wazi, wanipe support ili kuna kitu ambacho nataka nikifanye hapa katika mwaka wa 2025.
Kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Bila shaka nafikiri ndio watu wanachokisubiria sana sana.
Wasiwe na wasiwasi.
Bana, nikushukuru bana.
Haya, asante sana.